Mawasiliano wa Simba amekuwa na ujumbe huu hapa.
Kuweka kumbukumbu sawasawa, Henock Inonga Baka sio moja kati ya mabeki mahiri, ni beki moja mahiri sana nchini Tanzania na Afrika Mashariki hadi nchini Kongo. Henock Inonga Baka ni mhimili kweli kweli. Tunayo furaha ya dhati kabisa kuwatangazia wanasimba ya kwamba tumeingia kandarasi mpya ya miaka 2 na mlinzi huyo Henock Inonga Baka. Mkataba wake wa awali ulikuwa unaishia ukingoni mwishoni mwa msimu huu kwa maana 2023. Kwa kutambua ubora na thamani yake, tumeamua kumwongezea mkataba mwingine aendelee kuitumikia Simba Sports Club. Lakini hii ni kwa ajili ya kuzima uvumi ambao ulikuwa unawatia hofu mashabiki wetu ya kwamba huenda akaondoka Simba Sports Club. Kwa hiyo hii leo mashabiki wa Simba wanakula Christmas roho zao zikiwa nyeupe, wakiwa na uhakika mwamba kabisa Henock Inonga Baka Varane yuko ndani ya Simba Sports Club.
Na zoezi hili liendelevu kwa wachezaji wengine ama mmeishia kwa Baka?
Wale wote ambao bado tuna mipango nao ya muda mrefu, tunafanya extension ya mikataba. Kwa hiyo wanasimba wasiwe na wasiwasi, kila yule ambaye tunamhitaji ambaye ni bora ndani ya Simba atasalia kubakia ndani ya Simba, kwa maana kwamba ataongezewa mikataba. Aliyebakisha mkataba miezi 6, hatutasubiri mpaka amalize mkataba, tunaongeza mkataba juu ya mkataba ili mchezaji awe na amani na mashabiki wawe na amani.
Na bunduki mpya vipi baada ya Saido? Tusubiri sura nyingine wakati wowote?
Yes, mchakato unaendelea wa kuendelea kusainisha miamba mingine baada ya kumalizana na Saido, na hii leo Saido ameanza mazoezi na wenzie. Vijana wamefurahi kumuona na yeye mwenyewe amefurahi kujiunga na familia bora ya Simba Sports Club. Kwa hiyo baada ya Saido sasa tunakamilisha mazungumzo na baadhi ya nyota wengine, mipango ikishakuwa sawa sawa tutawatangazia.
Naam, ni Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club, kuhusiana na Henock Inonga Baka. Taarifa hii ya Baka kurefusha mkataba wake inakuja ikiwa ni siku moja tu baada ya kuingia kwa Saido Ntibazonkiza kwenye squad ya Simba. Imekuwa ni faida kwa kiasi gani Simba kumbakisha beki huyu wakati?
Hiyo imekuwa taratibu ya timu zote duniani. Unapokuwa na mchezaji ambaye kimsingi amekuwa na msaada kwenye kikosi, amekuwa regular starter kwenye kikosi, kai bench, huo ni mchezaji key player, unasema ni key player kwenye timu yako. Kumbakiza manake unajiwekea assurance kwamba huyu mchezaji yupo, lakini pia ataenda kudeliver kile ambacho alikuwa anakideliver kipindi cha nyuma. Lakini kitu ambacho naamini kile ambacho labda alikisaini mwanzo Inonga, labda kwenye masuala ya signing fee pamoja na salary, nadhani itakuwa imeongezeka kutokana na kile ambacho ametuonyesha. Tangia amekuja Simba Inonga, mara kadhaa hamna mtu ambaye ukimuuliza mtu mabeki bora watano wa Tanzania kwenye ligi yetu akamweka Inonga pembeni, itakuwa ni uongo. Utamtaja Inonga, utamtaja Jobu, utataja na wengine. Kwa hiyo ni mchezaji muhimu sana. Lakini pia kwa ingizo la Saidi Ntibazonkiza, kwangu mimi imekuwa na faida kwa Simba.
Ina faida kwa Simba. Khalid, weka koma hapo alafu tukirudi utaendelea. Yako maoni mengi ambayo pia watu wanashare na sisi, tutapita nayo.